Tujue numbers, tujue basic vitu, yani vitu basic ambavyo vinaweza vikatusaidia kuwasiliana na hawa watu, wasijione kama wanatengwa. Leo hii mpiga kura wako akija kwako anataka kuzungumza na wewe, hawezi kuzungumza, na gharama za mkalimani ni kubwa sana. Hawezi kumudu muda wote akatembea na mkalimani ili akuelezee shida zake. Kwa hiyo tunaamini kabisa watoto wetu mashuleni wakianza kujifunza lugha ya alama, ina maana hata watu ambao wamezaliwa wana ulemavu wa kutokusikia tayari itawasaidia wao. Kwa hiyo naomba serikali iangalie hili, ni muhimu mno mno, ni muhimu sana. Cha mwisho naomba nichangie juu ya masuala ya elimu jumuishi. Tunafahamu tuna walimu katika mashule ya elimu jumuishi. Tunafahamu kwamba hawa walimu wengine ni wachache mno, lakini wengine pia wamespecialize kwenye area moja, lakini sasa kwa sababu tu ni walimu wa elimu jumuishi wanaenda mashuleni wanamfundisha kila mtoto ambaye ana matatizo ya ulemavu. Hapana, tunatakiwa tujue kabisa huyu mwalimu amespecialize kwenye viziwi peke yake, huyu mwalimu amespecialize kwenye ulemavu wa akili, huyu mwalimu amespecialize kwenye area hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo tujue namna gani hawa watu wanaweza wakatusaidia, tuongeze walimu ambao wamebobea sehemu mbalimbali ili tuweze kuwafunza hawa watu na vile vile kuwatengenezea mazingira mazuri ya wao kuishi katika hii dunia. Naomba nimpongeze mama katika area moja, ameongeza vyuo. Vyuo vya watu wenye ulemavu sasa hivi vimeongezeka. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema vyuo vilivyoongezeka, kuna Singida, kuna kesho kutwa tunaenda kuzindua Tanga. Hii tayari ni hatua nzuri sana ambayo serikali imefikia. Sasa hivi vyuo tuvitumie, hivi vyuo viende kuamsha au kuondoa umaskini wa watu wenye ulemavu. Tuwatengenezee elimu, lakini pia tuwape nyanja tofauti tofauti, tuwatengenezee ubora na uwezo ambao wanaweza wakafanya. Hivi leo hii mnaonaje serikali mkafundisha hawa watu wenye ulemavu ambaye yeye labda hawezi kutembea, tukamtengenezea bahasha, kutengeneza tu hii bahasha, bahasha tu hizi, alafu leo hii tenda za hizi bahasha tukazichukua kwa watu wenye ulemavu, ndio tukawa tunawalipa wale watu wenye ulemavu. Hauoni kama tutakuwa tumewasaidia hawa watu wenye ulemavu eh? Kwa hiyo naomba serikali itafute namna gani ya kuondoa umaskini wa watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu ni masikini sana. Naomba nizungumze, ni masikini sana. Kwa sababu kama mtu tu ana miguu yake na mikono yake na maisha ni magumu, fikiria mtu ambaye hana miguu, hana mikono, hawezi kusikia, ni namna gani ambavyo anaishi, au na wale pia familia ambayo inawalea wanashindwa kuwalea vizuri. Kwa hiyo naomba serikali inapokuwa inafikiria mambo yake ya kimaendeleo, mambo ya kielimu, iangalie sana kundi hili, ni muhimu mno. Na mimi ni sauti ya watu wenye ulemavu hapa bungeni. Ninaomba nitazungumza kila siku na mtanichoka, lakini naomba serikali iangalie namna gani ya kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu. Kwa kusema hayo machache, naunga mkono hoja, nashukuru sana. Asante.
Asante mheshimiwa.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.